Kulaaniwa kwa vita vya Russia ni muhimu katika taarifa ya pamoja kufuatia mkutano wa G20 wa wakuu wa masuala ya fedha na benki, amesema waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen. Ninaamini kuwa taarifa ya mwisho kikao hicho lazima iwe taarifa inayolaani vita vya Russia. Tumefanya hili katika nyakati za nyuma, ni katika Bali. Na hili ndilo ninaloliangalia kama jambo muhimu sana, alisema Janet Yellen. Kauli yake inakuja huku kukiwa na uwezekano wa kutokubaliana katika maneno yanayopaswa kuandikwa katika kauli ya mwisho kikao hicho. India, ambayo ni mwenyekiti wa G20, inasisitiza kuhusu umuhimu wa kuondoa neno vita katika taarifa ya mwisho, wameliambia shirika la habari la Reuters wajumbe wa nchi hiyo. Serikali ya Delhi imekuwa na msimamo wa kutokuwa na mafungamano yoyote kuhusu vita, huku ikiongeza ununuzi wa mafuta yake kutoka Russia. Sawa na China, India ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zilikataa kupiga kura wito wa Umoja wa Mataifa unaoitaka Russia kumaliza uhasama na kuondoa vikosi vyake Ukraine. Wengi wa wawakilishi wa G20 wanalaani vikali vita nchini Ukraine. Taarifa ilisema kulikuwa na maoni tofauti na tathmini tofauti ya hali na vikwazo. Russia kama mwanachama wa G20 inapinga taarifa hiyo. Mkutano huo uliofanyika Bangalore, India, unamalizika leo Jumamosi jioni kwa saa za huko.